Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati.
Sahihi. Kweli.
Tafadhali bonyeza subscribe.
Bonyeza subscribe.
Stori nyingi zilizokuwa zina run town zilikuwa zikihusiana na lile pigo kubwa tulilopata Watanzania na baadhi ya watu walioguswa na msiba wa ndugu Dr. Reginald Mengi. Kwani kiukweli na kwa dhati kabisa Dr. Mengi alikuwa ni mtu wa kipekee sana, na ukimfuatilia kiundani utaona ameagusa maisha ya wengi, na vile vile msiba wake ulikuwa ni msiba wa kipekee kabisa. La hasha, inaaminika kama Mungu angesema mrudishie pumzi mtu mmoja kutoka Tanzania ambaye tayari amekwisha tangulia mbele za haki, basi inaaminika wengi wangemchagua arudishwe Dr. Reginald Mengi kwa yale mazuri, kujitolea kusaidia makundi ya watu mbalimbali hapa nchini. Kwenye msiba wa Dr. Reginald Mengi yalitokea na kuibuka masuala ya kadhaa, ikiwa ni pamoja na lile la kutokea sintofahamu ya Wachaga juu ya kauli ya RC Paul Makonda, ambapo ilipelekea mpaka mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na mbunge wa Hai Freeman Mbowe kulalamika kanisani Moshi kwenye ibada ya mazishi ya Dr. Reginald Mengi, ambapo pia baadaye Askofu Shoo aliyekuwa akiongoza ibada hiyo alifikia kumuita mbele Paul Makonda na kumtaka kuomba radhi kwa kauli ile na kwamba haikuwa nzuri kwa Wachaga, kwa kusema kwamba Wachaga kumsaidia mlemavu au watu wasiojiweza ni kitu ambacho hakiwezekani. Na baada ya Makonda kutoka mbele aliomba radhi, na pia katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi naye aliomba radhi mbele ya wana Kilimanjaro. Baada ya hayo sasa, maziko ya ndugu Reginald Mengi yalipomalizika, watu waliotokea Dar es Salaam pamoja na sehemu mbalimbali walirudi mwakwao, akiwemo RC Makonda, ambapo baada ya Makonda kufika Dar es Salaam kutoka Kilimanjaro aliposti klipu ya video ikionyesha siku ya mazishi ya Mengi Kilimanjaro na kuwajulisha wana Kilimanjaro na Watanzania kwamba ameondoka Kilimanjaro lakini akiwa bado ana maumivu. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ametoa shukrani za dhati kwa wakazi wa Kilimanjaro kwa upendo mkubwa waliouonyesha, huku akisema bado ana maumivu. Na nukuu, "Asanteni sana ndugu zangu wana Kilimanjaro kwa upendo mkubwa mliouonyesha. Naondoka bado nikiwa na maumivu makubwa sana, kwani nimemwacha rafiki na baba katika ardhi, sio kama nilivyozoea." Hayo aliandika Makonda katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Na mtazamaji wangu, hayo ndiyo aliyoposti mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kuwashukuru wana Kilimanjaro, lakini kuwajulisha kwamba ameondoka Kilimanjaro akiwa na maumivu makubwa sana kwa kumwacha ndugu, kaka yake na baba yake Dr. Reginald Mengi katika ardhi. Na mimi nikaona ni sahihi kukusogezea na wewe. Kwa taarifa zaidi hakikisha umeweza kusubscribe katika channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii, yani subscribe, alafu itakuja kengele ibonyeze pia. Lakini pia unaweza ukaniachia comment yako hapo chini nami nitakuja kuisoma. Mletaji wa habari hii mimi ni Patrick Temba kutoka Limo Media. Asante kwa kutazama.